Katika kila mapenzi ya watu kuna vitu ambavyo vinatokea ama kuna vitu ambavyo watu wanavifanya, ila sio kila kitu ni muhimu sana kumuuliza ama kumwambia mpenzi wako, kwa sababu vitu vingine haupaswi kumuuliza ama kumwambia mpenzi wako. Kwa mfano, watu wengi ambao wako kwenye mapenzi huwa wanatamanigi kujua background za wapenzi ambao wako nao, labda kabla ya mapenzi na yeye maisha yake ya nyuma yalikuwaje. Sasa na wakati mwingine ina madhara sana kumuuliza mtu maisha ya nyuma aliyoishi kabla ya yeye. Mfano mzuri katika ukurasa huu wa mapenzi tutaongelea baadhi ya vitu ambavyo hutakiwi kumwambia au kumuuliza mpenzi wako. Kwa nini? Kwa sababu ya madhara yaliyoko katika hivyo vitu. Kitu cha kwanza ni kumuuliza mpenzi uliye naye hasa maisha yake ya nyuma aliyoyapitia na wapenzi ambao aliachana nao. Labda kumuuliza mpenzi wako kwa nini uliachana na ex wako. Kuna wakati unaweza ukaona ni swali dogo sana, unaweza ukaona ni kitu kidogo sana ambacho hakina maana kwako, lakini kina maana kubwa sana katika swala la mapenzi. Kuchukua hatua ya kumuuliza mpenzi kwa nini uliachana na ex wako, kwa maana inajenga tathmini ya kuwa tayari umeshamchoka kwenye mapenzi, na wakati mwingine unataka kuwa ni mtu ambaye mshauri ama mtengeneza mahusiano kati yake yeye na mpenzi ambaye aliachana naye. Na wakati mwingine huenda ukawa unauliza kwa nia njema, lakini mtu akakutafsiri hivyo. Kwa hiyo sio swali ambalo unapaswa kumuuliza mpenzi wako, sio zuri sana na sio baya, lakini usipendelee kumuuliza mtu labda hivi kwa nini uliachana na mpenzi wako. Wengine walikuwa kwenye mapenzi na watu lakini waliachana katika hatua mbaya sana. Ama wengine waliachwa lakini walitiwa umaskini. Utakuta mtu alikuwa na mpenzi lakini baada ya kuachana alibeba kila kitu. Aidha alibeba kadi za benki akaondoka nazo, na wakati huo akiwa anazijua namba za siri, ama mwingine alibebewa vitu ndani vyote baada ya kuachana na ex wake. Sasa linapokuja jukumu la kumuuliza mtu hivi kwa nini uliachana na ex wako, mtu tayari anakumbuka yale maisha ambayo aliyapitia na ex wake, na wakati mwingine unaweza ukamfanya siku yake ikawa mbaya zaidi, ama unaweza ukamfanya ni mtu ambaye akakuchukia kwa wakati huo. Unapomuuliza mtu namna hiyo, kwa manake umemchoka ama ni mtu ambaye haumuhitaji tena. Kwa hiyo unamuuliza hivyo kwa nini aliachana na ex wake, labda kwako amekuwa mzigo au kwako amekuwa kero, kwa hiyo unahitaji kupumua. Kwa wakati mwingine ulikuwa hauna maana mbaya, ila mtu anaweza akakufikiria vibaya, na wakati mwingine anaweza akakuacha kwa sababu anahisi tayari wewe ni mtu ambaye muda na saa yoyote unaweza ukamwacha. Kwa hiyo ukiwa kwenye mapenzi, sio kila swali unafaa kumuuliza mpenzi wako, na ogopa sana kuuliza hilo swali, kwa nini uliachana na ex wako. Ama swali lingine unamuuliza mpenzi wako, hivi ulifanya nini kwenye mapenzi na ex wako? Unatakiwa kujifunza watu ambao wako kwenye mapenzi ama watu ambao mko kwenye mahusiano, kumuuliza mtu ulifanya nini na ex wako, kwa maana wakati mwingine walifanya vitu vizuri ambavyo wewe haukufika katika hiyo level, vitakuumiza na kuona kwamba mpenzi wako hakupendi ama mpenzi wako anamfikiria sana ex wake kuliko wewe, lakini ni mtu ambaye wewe umeanzisha hayo mazungumzo. Labda hivi ulikuwa unafanyaga nini na ex wako? Labda nakukwambia mimi na ex wangu tulikuwa tunapika, tunafua pamoja, ama ex wangu alikuwa ananifanyia massage, ex wangu alikuwa ananifulia, ex wangu alikuwa ananifanyia kila kitu ambacho nilikuwa nakitaka, au ex wangu alikuwa ananisikiliza, yani ex wangu tulifanya vitu vingi sana. Alafu unamuona anakuelezea huku akiwa anatabasamu, kwa maana yake ameshaishi tena kwenye ile memory ambayo alifanya na ex wake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mtu akitoka hapo lazima akamtafute huyo ex ambaye alifanya naye hivyo vitu kwa wakati huo. Aidha anaweza ikawa hata kumsalimia ama na yeye akamkumbusha vitu ambavyo wewe umemkumbusha na akakutajia. Kwa hivyo ukiwa uko kwenye mahusiano ama uko kwenye mapenzi, epuka kumuuliza mtu hilo swali, kwa maana linaweza likamsababisha wewe na yeye mahusiano yenu yakawa yameishia hapo, na yeye akamtafuta ex wake na kumkumbusha hivi Kuna nyakati nzuri tuliishi, tulifanya kitu moja mbili tatu, hivi unavikumbuka vyote? Na mara nyingi watu ambao wameachana huwa wanarudiana kwa kukumbushana memory nzuri ambazo walizifanya kwa pamoja, ama memory nzuri wakiwa wanazifanya wote kwa pamoja. Kwa hiyo epuka kujua hayo maswali, kitu gani ambacho walifanya na ex wake. Kuna wengine walifanya miradi mikubwa sana na maex zao, kwa kikuelezea unaweza ukamwambia, mbona, unaweza ukajiuliza, mbona mimi aniambiagi hivi, au mbona mimi afanye hivi vitu na mimi. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana. Kitu kingine ambacho hupaswi kukiuliza kwa ex wako ni kitu gani unakipenda kwake. Yaani uko na mpenzi wako lakini unataka kujua mambo yake ambayo alikuwa anayapenda kwa ex wake. Tutambue kwamba ni hivi, hata ukiambiwa ubora wa jirani, wewe huwezi ukawa kama jirani. Kwa hiyo wengi huwa wanatakaga kusikia vitu gani ambavyo alikuwa anavipenda kwa ex wake ili na yeye avifanye awe kama huyo ex. Ni kitu ambacho hautokiweza kwa sababu kila mtu ana kitu chake na kila mtu mjuzi wa kitu ama jambo ambalo amelifanya. Kwa hiyo imagine unamuuliza mtu kitu gani ambacho ulikuwa unakipenda kwa ex wako. Labda anakuambia ex wangu mimi alikuwa na tabia nzuri, ex wangu alikuwa anajua kupika, yani alikuwa ananipikia pilau nzuri, pilau tamu, ananitengenezea na juice na kunywa. Na kwa wakati huo wewe sio mwanamke ambaye unajua kupika, ama wewe sio mwanamke ambaye unajua labda kutengeneza hivyo vitu ambavyo yeye alikuwa anavipenda na anavisifia kutoka kwa ex wake. Kwa hiyo itakuumiza, au kwa wakati mwingine inaweza ikawabadilisha baadhi ya watu, kwa maana atajitahidi aishi kama huyo ex. Sasa wakati mwingine inaweza ikakuathiri kisaikolojia kwa kusema, ina maana hapa siku moja si anaweza karudiana na ex wake kama mimi sitaweza kumfanyia kitu fulani. Na ndivyo ilivyo. Ikifika hatua umemuuliza mtu kitu gani ulikuwa unakipenda kwa ex wako, alafu akakutajia na wewe iko kitu hauna, basi jua tayari umeshamkumbusha maisha ya ex wake. Na wakati mwingine mtu akitoka hapo, wengine wana akili finyu, wanakwenda kumtafuta ex wake, anamwambia, ila ulikuwa unanipikiaga vizuri, nilikuwa nakula, nilikuwa ninashiba. Ama utakuta anakuambia, yani ex wangu alikuwa ananilisha, yani hanunui vyakula. Labda wewe ni mtu ambaye unanunuaga vyakula, labda ex wangu hanunui chakula, alikuwa ananilisha nashiba, ananifulia, ananipasia nguo, ananipeleka mpaka kazini, muda kutoka kazini ananifuata. Tayari inaweza kukuumiza wewe na kusababisha uathirike kisaikolojia kwa kujihisi kuwa haupendwi, anapendwa ex, lakini wewe ndo mtu ambaye umemkumbusha maisha ya ex wake na sio yeye ambaye alitaka kujua maisha ya ex wake. Na wakati mwingine inaweza ikamsababisha mtu mkaachana hapo hapo, kwa sababu unaweza ukafanya kitu lakini ukamwambia, nimepika chakula kama ex wako alichokuwa anakupikiaga. Kwa hiyo tayari unakuwa ni mtu ambaye unatoka kwenye reli ya mapenzi na unakuwa ni mtu ambaye una wivu na kuanza kufikiria vitu vya ovyo ama na kuanza kufikiria vitu vibaya sasa kutoka kwa mpenzi wako, wakati yeye alikuwa sio mtu ambaye anakukumbusha mambo ambayo ulikuwa unafanya kwa ex wako, ama sio mtu ambaye alitarajia siku moja kuja kukumbushwa maisha ambayo aliwahi kuyaishi kutoka kwa ex wake. Kwa hiyo wapenzi, epukeni kuuliza baadhi ya maswali ambayo hayana tija kwenye mapenzi. Dili na mapenzi ambayo uko nayo kwa wakati huo. Nayo kwa wakati.